Wasanii wengi pia wakimpa ushauri. Mmoja ya msanii ambaye alimpa ushauri lakini pia ni mbunge huyu ni Mwana FA. Aliandika actually, siwezi nikasema ni ushauri, ila aliandika kupitia Insta story yake na kuposti video Ommy Dimpoz na kusema kuwa mkitelekeza watoto mwachane nao moja kwa moja, msirudi wakitoboa. Hii iko sawa kwa hiki ambacho Mwana FA alikisema?
Hayo ni maneno tu na maoni yake binafsi, kwa sababu hata mtoto naye anaweza akamtelekeza pia baba yake. Watoto wangapi wanasomeshwa na baba zao vyuo vya hali ya juu, toka primary mpaka kuanzia primary mpaka secondary mpaka chuo kikuu, na mtoto anaenda anapata cheti kizuri, ana degree, ana bachelor, ana diploma na nini, anapata mshahara milioni 1, milioni 2. Baba aliyemsomesha na kutoa hela zake zote akimuomba shilingi 10,000 tu, mtoto anampa baba 5,000. Kutelekeza haya mambo duniani yapo. Ina maana na hao wazazi ambao watoto wao wamewatelekeza na wamewasomesha kwa gharama, wakafanyeje? Waende nao wakakae kwenye vyombo vya habari? Huo ni ushamba tu. Kwani wewe kutelekezwa na baba yako ndo kitu gani? Wewe muonyeshe wema. Hal jazaul ihsani illa al-ihsani. Wanakwambia kwamba duniani hapo ukitaka kutenda, tenda wema, usisubiri malipo yako. Wewe subiri malipo yako kwa Allah. Wewe kama ulifanyiwa ubaya kwa imani ya dini yangu ya Kiislamu, mtendee wema aliyekufanyia ubaya, malipo yako utayapata kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu atakupa ile pepo yenyewe, ile fauka darajati, pepo ya juu kuliko kumdhalilisha mwanadamu. Mimi nachomwambia ndugu yangu Ommy Dimpoz, Muislamu anaswali, ana watu Waislamu wenzie, dini ya Kiislamu haitaki hivyo kudhalilisha mtu mzima kama yule, kumsema vibaya wakati ya kusema jambo baya kama amesema ni baba yake. Ilikuwa simu moja tu, wala mzee, naomba ili neno lisiendelee tena, usiniite dingi katika vyombo vya habari. Ilikuwa inatosha tu, na mkanseli na biashara inaisha. Kwa sababu waandishi nyinyi mna mambo mengi, mtu anaweza akaja akaoji kwa nia nyingine na watu wakatafsiri vitu kwa nia nyingine. Hivyo vitu vipo. Yeah.
Ningependa kusikia ushauri wako kwenda kwa baba yake na Ommy Dimpoz, kwa sababu tumeshaona Ommy Dimpoz kama amemkataa fulani hivi siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii. Unamshauri nini baba mara baada ya maneno yale ya Omari Ommy?
Kidini yule sio baba yake. Kidini yule mtoto anakuwa ni wa mama, na mzee yule anafanya ibada, anaswali, anasema muda mwingi anautumia katika ibada. Cha msingi yeye aachane na huyo mtoto. Watoto waliokuwa nao ni wengi na bado nguvu ya kupata watoto wengine anao. Mungu atamletea kizuri zaidi ya hiki. Yeye aachane naye, wala asihangaike na mitandao ya kijamii, asitafute tension kwenye taifa, aachane naye. Madhali mtoto kakukataa, basi wewe endelea na maisha yako na yeye aendelee na maisha yake. Huo ndio ushauri wangu. Asihangaike kujibu si nini, akatumia nguvu kubwa kwamba huyu ni mwanangu, mtoto hakutaki. Basi naye aseme basi nimekubali mtoto. Aseme tu hivyo, ashukuru Mungu basi.
Lakini pia kwa haraka haraka inaonyesha kuwa wakina baba ndio wanaongoza kwa kutelekeza watoto au kuwakataa watoto. Unadhani hii huo inasababishwa na nini haswa mpaka baba wanakimbia watoto?
Asilimia kubwa wanaume wengi sana wanachepuka, na wanaume wengi sana wana wanawake wengi, yani wengi. Yani unakuta mtu yuko kwenye ndoa lakini ana wanawake zaidi ya 4, 5, 6, 7. Alafu unamkuta mtu mtoto anayemzaa labda kama hivyo unavyosikia wa nje ya ndoa, ana ndoa yake na ndani mwanamke wake mkali, hataki mkewe ajue, hata simu zikipigwa usiku mtu amezibloku. Watu wanachepuka kweli kweli, na watu wana watoto wa nje wengi tu. Sasa watoto wale wa nje mtu hataki wajulikane kwa mwanamke wake. Kuna wengine watoto wao mpaka wanakufa ndo wanakuja wanajulikana, na wakiletwa sura copyright. Umeshaelewa vizuri? Kwa hivyo wanaume wana changamoto kubwa sana, kwamba nawakumbusha wanaume wenzangu, tujitahidi kuwa na hofu ya Mungu. Ukiteleza bahati mbaya, jitahidi kumsaidia mtoto hata kama kwa kiasi kidogo ulichokuwa nacho. Najua wengi mno, mimi ninayo historia nyingi ninaletewa, kwa sababu kazi yangu mimi ni tabibu. Mtu anakuja anakuambia shekhe, nimezaa na mtu lakini aleti huduma, mpaka unamuonea huruma yule msichana. Na sio mmoja wala wawili, hii tabia ipo. Lakini tabia hii itaenda mpaka mwisho wa dunia. Wewe si uliona Mheshimiwa Paulo Makonda alivyokuwaga mkuu wa mkoa, alivyoita wanawake ambao wametelekezwa na watoto wao na wanaume, si uwanja ulijaa pale kwa mkuu wa mkoa pale, au umesahau? Sasa wale wote wakienda kwenye vyombo vya habari, tutakuwa tuna kazi tunafanya sisi, tutakuwa tunaangalia kila mtu aliyetelekezwa na mwanae au aliyetelekezwa na mumewe. Manake ni wengi. Yani leo ukisema tu watu waliotelekezwa wajaze uwanja wa taifa pale, watajaa na ule uwanja utotosha. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo yapo, na ndio maana duniani ima shakira wa ima kafura, kuna dhambi na thawabu. Watu wanafanya dhambi kila siku, lakini kuna watu wanazitafuta thawabu kila siku. Watu wanakufa kila siku, lakini kuna watu wanazaliwa kila siku. Ila tujifunze kusamehe.
Okay, sawa, hiyo nimeelewa sana, lakini pia huyu ambaye anatazama atakuwa ameelewa zaidi. Ningependa pia nikuulize kuhusiana na hili Kuna couples mfano mimi ni mwanaume ni Mkristo, lakini pia mwanamke ambaye nimempata ni Muislamu. Yupi ambaye anatakiwa kufata dini ya mwenzake? Kwa sababu pia nimeona mfano umekuwa ukitolewa kwa HARMONIZE pamoja na Kajala, ikitokea akafunga ndoa, nani ambaye anatakiwa kumfata mwenzake, dini ya mwenzake?
Dini ni imani, na imani mtu anazaliwa nayo toka akiwa mdogo. Kwenye imani si swala la mzaha na wala si swala la mchezo. Na ndio maana ukifa mtu anazikwa pale, anasomewa misa ya Kikristo, na Muislamu akifa anasomewa pale hitima na talakini za Kiislamu na taratibu zote zile ambazo Muislamu anatakiwa azikwe. Maanake ukiwa Mkristo utazikwa, utawekwa kwenye sanduku. Ukiwa Muislamu utazikwa, utavalishwa nguo nyeupe ambayo ni sanda peke yake, haina sanduku. Kwa hiyo tayari kuna vitu viwili tofauti, kuna imani mbili tofauti. Wewe unapiga sala ya msalaba, lakini mimi napiga kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka kwenye Kaaba. Kwa hivyo kuna vitu viwili tofauti. Umeshanielewa? Kwa hivyo dini inabaki kuwa ni imani, na kwenye dini tusifanye mchezo. Kila mtu, ndio maana tukaambiwa lakum dinakum walia dini. Mna dini yenu na dini yangu. Kila mtu ana dini yake. Kwa hiyo kwenye swala la dini ni imani ya mtu. Na imani maana yake mtu anaanza kufundishwa akiwa toka yuko mdogo. Kumbadilisha mtu ambaye imani ameipata vizuri akiwa mdogo mpaka anaenda juu, ujue ni jambo si dogo, ni jambo kubwa sana. Na ndio maana wengi waliolewa kwa sababu ya waliobadilisha dini kwa sababu ya ndoa, baadaye wakiachika wanarudi kwenye dini zao. Kama utakumbuka mwaka mmoja, nakumbuka msanii kama sio nanili kama Wolper aliwahi kusilimu msikiti wa Kichangani, na waandishi wa habari mkaandika alikuwa na mwanaume wake mtu anaitwa Dallas kama sikosei, akamsilimisha. Kama unakumbuka aliingia kwenye Uislamu ili aolewe na yule, lakini baadaye kurudi kwenye Ukristo. Kwa dini ni imani. Maana yake hii inanifundisha wako wanaosilimu kiukweli na wako wanasilimu kwa ajili ya jambo fulani tu, kwamba lile jambo kumbe ndio limekufanya wewe uingie katika imani ile. Kwa hiyo lile jambo siku likija kupotea, huyo mtu anarudi kwenye imani yake. Sasa huu ni mchezo. Mchezo kwenye dini hautakiwi. Waache mchezo kwenye dini. Dini haitaki mchezo. Kila mtu abaki na imani yake. Imani ni kitu ambayo kiko moyoni, sio cha kukichezea. Ndio maana watu wanafia imani zao, kwa sababu imani ni kitu kingine. Imani sio Simba na Yanga, ambao leo unaweza ukahama ukatoka ukaenda Simba ukaenda Yanga. Yeah.
Okay, Sheikh umekuwa ukitabiri vitu vingi sana. Kumbuka alimtabiria Zuchu atafanya vizuri, Nandy na wasanii wengine na wengine. Kuna utabiri wote ambao ulitabiri labda unaona unaenda sivyo vile ambavyo wewe ulitabiri mpaka sasa hivi tunaenda kumaliza mwaka?
Utabiri ambao niliutabiri haukwenda vizuri ni utabiri wa Kenya kwa mheshimiwa. Nilisema kwamba Kenya atatokea mwanamke atakuwa na mamlaka zaidi, ambapo mamlaka haya yalikuwa yakimwendea zaidi Martha Karua. Kwamba angekuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais katika nchi ya Kenya, lakini kipindi hiko nilikuwa sijajua kama angekuwa mwanamke anapiganiwa. Kwa hiyo utabiri wangu ulienda nusu nusu au kufanikiwa, kwa sababu aliweza kuteuliwa na chama akakubalika, lakini baadaye kura hazikutosha akashindwa kuwa makamu wa rais. Lakini pia utabiri umetimia. Kenya sasa hivi kuna wanawake wengi ambao wamekuwa magavana, kuna wanawake wengi wamepita katika majimbo na Afrika kwa ujumla tunaona. Kwa hivyo utabiri niliwaelezea sana wanawake kwamba wanawake watakuwa na mamlaka. Tumemwona Mama Samia amewateua madadi, si madedi, marasi, wakuu wa mikoa wengi wanawake. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu haya ni maono yanapotokea ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yametimia. Mvua zimetokea, tumeona mafuriko sehemu mbalimbali Marekani, wapi, wasanii kupanda, nimeona Mario anaenda kwenye tunzo zile za Afrima. Tumeona sasa hivi HARMONIZE ana perform vizuri. Ukitaja katika masuperstar Tanzania baada ya Diamond, basi nadhani HARMONIZE anaweza akashika nafasi ya pili kwa hapa Tanzania. Na watu wengi. Kwa hiyo mimi nasema tu watu wajitume, wajitume. Maisha ni mepesi na maisha sio magumu. Ugumu uko kwako. Hakuna maisha magumu duniani. Maisha ni mepesi.
Okay. Umemtaja HARMONIZE hapo. Kuna mtu uliona amecomment kwenye Instagram page yetu akisema kuwa HARMONIZE since amekuwa na Kajala amekuwa akipata shows, mambo yake yamekuwa yakienda mbali zaidi, anafika mbali zaidi, kila njia anayopita basi inafunguka. Akasema pia hii ni kwa sababu nyota ya Kajala ni kali na vitu kama hivyo. Inawezekana hii kuwa hivyo?
Inawezekana pia, si alichungulia akaiona. Kachungulia akaiona, baada ya kuiona basi anaenda nayo. Waendelee.
Waendelee, mimi nawasihi tu waendelee. Waendelee na wapeane maneno kidogo kidogo, basi watafika mbali zaidi. Wawe serious.
Hii inaonyesha kwa kweli nyota ya Kajala ni kali.
Wote nyota zao kali. Kila mmoja nyota yake kali. Kwa hiyo zimeungana zile sasa zina support kubwa zaidi.
Okay, basi sawa, nadhani tumeongea vitu vingi sana, labda kwa la kuongezea kwa Mtanzania ambaye anakutazama, lakini pia naamini kuna wengi wanatamani kufanya kazi na wewe kwa sababu tunaona kazi kubwa ambayo unaifanya ya kidini. Anakupataje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ofisi ilipo ili iwe rahisi kwake yeye kuweza kuja na kukutana na wewe kwa karibu zaidi?
Kwa sasa hivi tuko tunajenga ofisi yetu mpya, tuko kwenye ukarabati wa ofisi yetu mpya, na mara nyingi nimehamia Kenya kwa muda, lakini Instagram unaingia Sheikh Sharifu, Sheikh underscore Sharifu underscore Majini unanipata, na Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, unanipata kwa namba zangu 0715 58 15 52. Na mimi natibia private tu, sitibii kila mtu. Yaani natibia private tu. Kija kwangu nakuja kwa appointment, sio ile kwamba kila mtu anakuja tu, mimi sitibii kila mtu. Kwa hiyo unakuja kwangu kwa appointment kwa sababu kazi zangu ni kubwa na kazi zangu ni nzito za kimataifa, sio kazi ndogo ndogo. Sasa hivi nimebadilika, sio kama zamani. Hata ujuzi na fani imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Naam. Kwenye apartment kama kazi itakuwa nzito, lakini pia kazi yako inaweza ikafanyika porini nje ya mji. Ukapelekwa porini siku mbili, siku tatu, tunafunga mahema, unafanyiwa kazi yako. Inategemea na uzito wa kazi ilivyo. Na ujipange pia. Kwangu mimi usije kwa kazi ndogo ndogo.
Okay. Sisi tunafanya kwa ukubwa zaidi.
Naam, naam, naam.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.